Hapana, siwezi kusema kwamba ni yeye au ni mwingine kwa sababu ni taratibu za chama. Kwa hiyo wakati utakapofika tutaueleza umma nani atakiwakilisha chama chetu kwenye nafasi ya ugombea urais. Kitu ambacho nina uhakika ni kwamba tutakuwa na mgombea urais. Kwa kama ni mzee wetu ama ni mwingine, basi ninaamini taratibu za chama zitakapokamilika tutaweka jambo hilo wazi kabisa. Nadhani ndani ya saa 72 tutatoa sasa kalenda ya mchakato wa ndani ya chama ya CHAUMMA. Ndani ya saa 72 tutajipanga na tutautangazia umma mchakato wetu mzima, lini tutateua wagombea wetu wa ubunge, lini tutamtangaza mwali wetu wa kinyang'anyiro cha mgombea urais na taratibu nyingine. Kwa ndani ya saa 72 zijazo kalenda ya CHAUMMA itakuwa wazi sasa. Ni suala la taratibu za ndani, suala la utashi wa watu na ukumbuke katika nafasi ya urais kwenye chama chetu tunaangalia, tunajikita zaidi kwenye kufanya utafiti. Utafiti ndio unatuonesha nani apeperushe bendera ya chama chetu, na tuna watu tunaamini wa kutosha tu, tuna hazina za kutosha za wazee, za vijana, wanawake, wanaume. Kwa hiyo nafikiri ni suala la wakati, tuwe na subra, tuvute wakati, tutatangaza mchakato huo na hatimaye tunaamini utatufikisha kuona ni nani atakayepeperusha bendera ya CHAUMMA kwenye nafasi ya mgombea urais. No, ubwabwa haikuwa slogan. Ubwabwa ni sera, na sio sera ambayo kama pengine wengi wanavyojaribu kuitafsiri ya kuona kwamba ni sahani ya chakula. Hapana. Ni sera inayoangaza matumaini mapana wa Tanzania kuishi katika nchi yenye neema ambayo Mwenyezi Mungu amewajalia. Kwa tukizungumza ubwabwa tunazungumza maisha ya watu. Tunazungumza biashara za watu, tunazungumza uwekezaji wa watu, tunazungumza pia diplomasia ya Tanzania na nje. Kwa hiyo tunapozungumza diplomasia ina ubwabwa wake ya kuona kabisa kwamba Tanzania inakuwa mshirika muhimu katika masuala ya kimataifa, inatoa mchango wake ambao ni wa kihistoria katika masuala mbalimbali ya kimataifa. Ukizungumza wakulima wana ubwabwa wao, ukizungumza watumishi wana ubwabwa wao, kuona kwamba wana mishahara mizuri, wana marupurupu mazuri, kuna mifumo mizuri ya afya, bima za afya, kuna mifumo mizuri ya pensheni zao. Ukizungumza wawekezaji wana ubwabwa wao, kuhakikisha kwamba ulinzi wa mitaji yao unakuwa ni wa uhakika, mifumo ya sheria pale migogoro inapojitokeza kwenye uwekezaji inakuwa ni mizuri na yenye kueleweka na yenye uwazi. Kwa hiyo ubwabwa sio slogan ya kusema tu kwamba ni suala la ubwabwa kama ambavyo watu wengi wanajaribu kuitafsiri, lakini ni falsafa pana inayoangazwa na CHAUMMA kuhakikisha kwamba Watanzania wanaishi katika neema ambayo Mwenyezi Mungu amewajalia. Kwa hiyo kila eneo lina ubwabwa wake na hicho ndicho tunachokimaanisha.